Naziondoa nguvu zote na roho zote. Kuonye mmekuja kukaa humu, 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 mmekosa pa kukaa. Sina masiala bwana. Alikuwa anaumwa yeye. Sasa mbona wewe mama vipi? Unalia? Usije bwana, tunakuja kwa daktari Yesu. Walikuwa anakuja, baba alikuwa anajua anakuja kwa kijana mdogo. Kijana mdogo mdogo hivi. Kumbe ni kijana mwenye Yesu. Mwenye nini? Tuwafanye nini watu hawa? Kwa wewe umetoka ulikotoka, umeona uje ukae kwenye mwili huu. Yaani na utu wako uzima ukae kwenye mwili wa mwenzako ili umchoshe. Kuna roho ya mauti hapa. Wewe ni sababu ya maisha yangu. Kuna roho ya mauti. Jibu shikindili bubusa. Haya, sasa hapo hapo hakushika hapo ni sana. Nataka asimame. Shida ipo kwenye kichwa hapo. Sababu unaona kichwa kina vurugwa vurugwa. Anaitwa nani? Mesia. Wewe ni sababu ya maisha. Wote mliokusanyika ili kumzuru kijana huyu, ninawaharibu na kuwaondosha kwenye mwili wake. Sitaki kusikia habari yenu kwa sababu habari zenu ninazo. Haya. Kwa hiyo kila mmoja mmegawana, wengine wakae tumboni, wengine wakae kwenye miguu, wengine wakae kwenye kichwa, ili mumchoshe kijana huyu asile, kwamba waseme alikuwa hali utumbo umefanyaje? Umejifunga. Hiyo hali leo inaondoka kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu na kuacha uhuru. Watesi wako wameharibiwa na kuwekelea afya na nguvu kwenye viungo vyako vyote katika jina la Yesu. Simama. Wewe asante. Eh?
Hakuna maumivu.
Mwambie waje tena. Ase. Kwanza hakuna mtu anamtisha Mungu. Kumbe uchawi upo. Eti upo kanisa la Kristo? Upo. Hebu mpe mic. Njoo mke wake sasa ongee na mume wako. Njoo hapo. Usilie sasa, njoo. Leo utaokoka leo. Sogea. Kumbe uko na mfahamu Gervasi bwana. Basi si kijana. Mtafute tishu. Wewe ni sababu, leta tishu nyingine. Sogea. Sogea. Na yeye glory hawezi kuimba. Glory.
Ukitaka uponyaji unapatikana, ukitaka uzima wa milele unapatikana, ukitaka uponyaji unapatikana, ukitaka uzima wa milele unapatikana.
Cheza kidogo baba.
Sogea glory, sogea glory, sogea glory, sogea glory. Wagonjwa wanaombewa na wanapona, viziwi wanafunguliwa na wanasikia, viwete wanatembea, oh.
Mungu naye pia anatembea. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Imani ni kuwa na uhakika. Sogea glory, sogea glory, sogea glory, sogea glory,
Ngoja tumalize bwana. Bye.
sogea glory.
Haleluya. Haya, keti. Anjo. Ase pole sana. Aise imekuwa. Sasa kijana huyu alikuwa anafanya kazi huko Makamba. Ghafla akaanza kujisikia hali hiyo alivyonipa maelezo. Akaenda kwa hospitalini, akaenda kucheki, akamwambia ana malaria, si ndio? Lakini akaanza kutumia dawa. Ile dawa haikumsaidia. Akarudi tena hospitalini kwenda kudai abadilishiwe nini? Dawa. Lakini pia hiyo dawa pia haikumsaidia. Akasikia habari njema kutoka kwa watumishi wa Mungu walioko mahali hapa, akaja leo. Na leo amekuja amepona. Sasa nilitaka, mbona mke wake analia? Hebu mpe kwanza mke wake. Sasa unataka kumshukuru Mungu. Si mama yangu. Sogea hapa mama yangu. Kwani mimi kule usini nilikwambia?
Atapona.
Kwani ulikuwa hujaamini tu?
Niliamini.
Sasa muulize yeye mwenyewe hapa. Nini anasikia kinauma?
Mama na mume wangu.
Mimi chumba chako. Ni kwa sababu ya chakula. Sujara siku ngapi? Jana siku ngapi? Siku zote za ugonjwa. Sasa hapa chakula jamani, ili apate afya eti. Mimi kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu ninakutangazia wewe kuponyeka. Sasa ngoja nikuombee nguvu iingie hata kama hujala. Bwana Yesu, unaruhusu nguvu na uzima ndani ya mwili huu. Ni kweli ulisema mwili ni kwa chakula, lakini leo unaweza kufanya maajabu yako. Wewe ushindwi, unaweza. Amen. Sasa mwili sasa. Hapo sasa vizuri. Mama yangu. Ngoja kwanza.
Mume wangu kuna wakati alikuwa anaongea peke yake, mimi nilikuwa naogopa.
Ulikuwa unaogopa. Alikuwa anaongea nini?
Akiwa anaongea kwa maana kuna watu wanataka au waondoke naye.
Waje kumchukua. Kwa hiyo ndo alikuwa anapigana nao, alikuwa anafanyaje?
Yaani jana mpaka aliniogopesha, niliogopa kwa kweli. Alikuwa anabishana nao wenyewe wanasema tuondoke, alikuwa anakataa.
Haya sawa. Sasa ndio huyu hapa. Eti ndugu yangu, wakati uko katika hali fulani, mama alikuwa anasema hapa kwamba kuna watu ulikuwa unabishana nao. Wewe unakumbuka?
Nakumbuka.
Leta kiti. Leta kiti hapa. Kaa hapa. Kaa vizuri kabisa hapa ili utulie. Maana kula siku zote.